Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Eh, huu ugonjwa tangu 2008, 2008.
2008. Leo ni siku ya ngapi ya kutumia dawa?
Na nilichukua Jumamosi, nikaanza Jumapili.
Jumapili.
Mm.
Na leo ni siku ya ngapi?
Mm. Mpaka Jumapili siku ya saba, Jumatatu siku ya nane.
Hala. Hali yako? Safi, ungenipa muda ningeshukuru kama dakika 10 hivi. Wewe mwenyewe ukijitizama safari ya miaka kadhaa ambayo umekuwa ukisumbuliwa na hili tatizo na ukatazama safari ya siku 8.
Mm. Kuna mabadiliko makubwa.
Mimi kwanza nilichokiona mimi chunusi zile usoni na uso umeng'aa. Hicho ndio cha kwanza kilifanya nikusahau.
Ah,
Sasa hayo mengine ni hadithi wewe. Mimi cha kwanza nilichokukariri.
ni kweli, yani mimi mwenyewe pia najiona kuna utofauti wa hali ya juu mkubwa sana. Kuna muda kama kuna nilitoka kama punye fulani huku vile vibarango.
Mm. Mm.
Yaani baada ya kutumia dawa nilikuwa linawasha, limeacha kabisa na linafutika.
Mm.
Nikasema ni kweli damu inasafishika.
Mm.
Nikakubali, nikasema kweli damu inasafishika.
Mm. Okay.
Maana kuna mabadiliko sana. Nilikuwa ni mwili unaamka unachoka, mwili unakuwa huna, yaani hata kushuka hivi kitandani asubuhi unajishauri unashukaje. Yaani unakuta viungo vyote vinauma, mwili unajisikia ovyo ovyo.
Mm.
Lakini baada ya kuanza kutumia hizi dawa, yaani naamka ambaye ni mtu ambaye mpaka mwenyewe najishangaa, mbona nina nguvu hivi, yaani mwili umechangamka.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Mimi mwenyewe mpaka najishangaa, nasema mbona niko tofauti kabisa. Ndio inanipa morali zaidi wa kuendelea kunywa yani.
Mm.
Mm.
Nitakuuliza maswali sio ya maana sana lakini unijibu tu.
Haina shida.
Sio ya maana sana. Ni kitu gani unajutia au unajifunza baada ya kukutana na changamoto hii?
Hivi kwamba ni kitu gani ambacho na
Utajifunza, yaani mtu unapita kwenye michakato inakupa elimu fulani hivi. Yaani yale mazingira unaoishi yanakupa elimu au hayakupi chochote?
mazingira ya kwanza nilivyokuwa katika hii hali.
Ulivyokuwa katika mazingira haya ya ugonjwa na nini, kitu gani umejifunza kutokana na changamoto hiyo ambayo umeishi nayo?
Nimejifunza mengi, cha kwanza kutulia.
Kutulia maana yake nini?
Si kama hivi kutulia maanake ukiwa katika hii hali ukihangaika si unapata maradhi mengine tena kama maambukizi mengine.
Yaani uko usiwe na uhusiano na mtu, namaanisha hivyo.
Yani kutulia, yani kuhangaika huku na huku, labda tena kupata maambukizi mengine mapya. Cha kwanza kwanza nimejifunza, alafu kingine nachojutia, ugonjwa ulikuwa unanikosesha amani sana.
Mm. Kivipi?
Yaani nilikuwa najiona ni kama vile niko tofauti na wenzangu, cha kwanza. Yaani nilikuwa najiona naona wale ambao wako salama wanaenjoy. Yaani mimi nilikuwa kila muda nahisi kama yani kama sio leo labda kesho nafikiwa. Yaani kwa mfano nilikata tamaa.
Yaani kama sio kesho unakwenda zako.
Ehe, yaani nilikuwa tayari nimeshakata tamaa kabisa kabisa. Yaani hata kama nameza dawa nikiangalia watu ambao walikuwa na matatizo kama haya,
Mm.
yaani mtu kafa, afu unakuta amekufa akiwa na afya njema, alikuwa anameza dawa, unasema basi kesho ni mimi. Maana unakuta mtu si unazima ile taa.
Eh.
Yaani mimi kwa kweli ilikuwa inanikosesha amani.
Eh,
Hii hali ilikuwa inanikosesha sana amani. Yaani najutia kabisa, najutia kwa kweli kwa kuhangaika mpaka kuja kupata hii shida.
kuhangaika maana yake nini?
Nilihangaika sana kwenye foolish age ile.
Ah. Eh, mhm.
Nilihangaika sana.
Inaitwa furushieji.
Foolish
Mhm.
Na pia kingine nimejifunza, nilichojifunza kitu kingine nimejifunza, na pia namshukuru Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Cha kwanza,
Mm.
nimeanza mahusiano na huyu mwanaume nilokuwa naye nikiwa katika ile hali, alafu nilikuwa sijui.
Mm. Mm.
Baada ya kubeba mimba ya mtoto wa kwanza kwenda kupima, dokta aliniambia kwamba una maambukizi, ila nilikuwa nakataa.
Mm. Mm.
Nikawa sijakubali na ile hali, na nilivyorudi nikawa kimya, sikumhusisha mwenzangu chochote kile.
Mm.
Sikumweleza chochote kuhusiana na kwamba nimeambiwa hivi.
Kwa nini? Mm.
Nilivyorudi nyumbani tumekaa, mtoto sasa nimekuja kujifungua, mtoto anaendelea kunyonya kama kawaida.
Mm.
Na mtoto amekaa amepata maambukizi.
Mm.
Sasa nikaenda nyumbani, mtoto akawa anaumwa umwa.
Mm.
Kaenda nyumbani, baba akasema uje nyumbani kule Kibaha pale, tukaenda nyumbani, tukawa tunaendelea matibabu. Baba akasema mbona naona hii hali kama sio, ngoja kwanza akapime.
Mm.
Kaenda akapima.
Mm.
Akapima nikakuta na maambukizi na mtoto ana maambukizi. Akaitwa baba yake akapima, akakutwa yeye hana maambukizi.
Mm. Mm.
Tukakaa na ile hali, yule mwanaume babangu akasema, akabidi akaniambia, baba mimi nitamwambia mweke wazi kwamba una hali gani. Tukamweka wazi, baba akasema mweke wazi kwamba huyu mtu wewe una shida gani?
Mm. Mm.
Nikashindwa, ila baba akachukua mujibu akamweleza mwenyewe dhahiri.
Mm.
Bwana mwenzako 1 2 3, maana alienda kupima yeye, yaani dokta ni familia, ikawa ni familia.
Mm.
Walikuwa wamemcheki kama kuangalia grupu la damu, kumbe alikuwa amepimwa ARV, nani HIV.
Mm. Mm. HIV. Mm.
Kwa hiyo yule mwanaume alilia sana, akamshukuru Mungu, akanitia moyo utapona. Sasa nikiangalia ni kweli, tukawa naye yeye bega kwa bega, mtoto amefariki, lakini tukawa tuko pamoja, tukafundishwa kule namna ya kushiriki pamoja na yote.
Mm.
Akasema mimi naamini yatakuwa mapepo, mimi hata siwezi kutumia mpira kwa sababu hata kama nina matatizo, una matatizo. Ila mimi nikawa najitahidi kumeza dawa kwa ajili ya kumlinda yeye.
Mm. Mm.
Tukawa tunashiriki hivi hivi bila kutumia kinga yoyote. Akapata mtoto wa kwanza mwingine, akapata wa pili, yeye yuko salama.
Mm. Mm.
Sasa naweza nikasema ninashuhudia kingine kwamba nafurahi kupata mtu ambaye anajali na kuthamini.
Mm.
Yaani mtu mwingine akipata shida ile, msiona mmeenda kama hivi kupima, mwanzo akakutwa na shida pale pale mahusiano yanakufa.
Mm. Uhusiano anavunjika.
Lakini yule tukawa bega kwa bega
Mm.
mpaka sasa, mpaka kuona kukuona kwenye mtandao na kuniambia yeye ndo alikuona na akaniambia fuatilia.
Ah, yeye ndo aliniona. Mhm.
Akasema mimi naamini utapona tu. Sasa ile imani Mungu naye kaamua kumtunza. Akasema utakaa, mimi namwamini Mungu, ipo siku itatokea tu dawa utapona.
Mm.
Je,
Hebu mpelekee salamu leo umepona.
amina. Dokta nashukuru.
Ye, mwambie Msigwa anasema umepona.
Ngoja nimpigie mume wangu.
Negative nzuri sana. Ukimwamini Mungu, Mungu anakupa furaha.
Alikuwa anaamini sana, ananiambia mimi naamini ipo siku utapona. Kipindi hicho tunatumia tu dawa dokta.
Mm.
Yaani ananiambia hapa salio limeisha. Ila dokta kama una salio nipigie mume wangu hapa asikie sauti yako.
Aya, ngoja, aya.
Afarijike, nashukuru dokta. Mungu ni mwema.
Eh,
Mungu aendelee kukubariki.
taja namba yake. 06
0688 52 72 82.
52 72.
Haleluya. Mungu ni mwema dokta. Yaani kimesoma tena moja flat. Haleluya. Yaani akisikia sauti yako atafurahi sana.
Halo.
Habari yako bwana?
Salama dokta, habari za mchana.
Nzuri bwana.
Amesema namba.
Mi naitwa Msigwa.
Ndio.
Kilichonifanya nikubali kupiga namba yangu,
Naam.
kuna kauli moja ulimwambia mkeo, utaiko siku utapona,
Ipo?
siku utapona.
Sijakuelewa vizuri.
Nasema hivi,
Naam.
mkeo alitaka kupigia simu
Ndio.
akawa vocha hana,
Naam.
Akaniomba nikupigie.
Ndio.
Kilichonifanya mimi nikupigie, ulisema unamwamini Mungu, iko siku mkeo atapona.
Naam. Ni kweli kabisa.
Na leo nimempima hapa, negative safi sana.
Nashukuru sana mkuu. Nashukuru sana.
Haya bwana, kila la heri.
Nashukuru sana. Maana nimefuatilia ndo nikamwambia kutafute mpaka akupate. Maana mimi sipo karibu.
Haya bwana, asante sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru Mungu pia.
Haya.
Amefurahi. Mungu ni mwema kwa kweli.
Haya bwana. Kwa nenda kasali kwa imani yako, mshukuru Mungu.
Nashukuru sana. Na sitaacha kuja.
Haya.
Nitaendelea kuja na nitawavuta wengi sana kwa kupitia mimi.
Haya, kila la heri bwana.
Nashukuru sana.